Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji unapo natazama video hii, nina furaha sana kukutana na wewe. Labda ni mara ya kwanza unanifuatilia, au ni mara ya pili, au ni mara ya tatu, au umekuwa ni mwanafunzi wangu ambaye Mungu ameweza kukupa neema ya kuweza kusikia maneno yake yanayopitisha kupitia kwenye kinywa changu. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Olenjolai Moko Tayailo Singo. Kwa kifupi unaweza ukaniita tu Mwalimu Olenjolai. Ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwalimu pia wa masomo mengine ya darasani kuanzia ngazi ya sekondari, ngazi ya kati ya sekondari na ngazi ya juu ya sekondari na ngazi ya stashahada pamoja na shahada, hasa hasa katika maeneo ya uhandisi pamoja na science. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu siku ya leo nilivyopata nafasi hii na kibali hiki ambacho Mungu ameweza kunipa na ruhusa ya kukutana na wewe kwa ajili ya kuweza kukushirikisha na kufundishana mambo machache ambayo ameweka ndani ya moyo wangu. Kabla ya kuweza kukukaribisha au kabla ya kuweza kwenda kukaribisha katika shule yetu mojawapo ya kwenye mtandao ambayo imeandikwa jina lake hapo juu ya ubao, naomba kwanza tufungue kipindi kwa maombi ya kuweza kualika nguvu za Mungu na kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ameweza kutukusanya, japokuwa hatuonani manake uso kwa uso, lakini kwamba tunaonana katika ulimwengu wa roho. Basi tuombe. Unaweza ukafumba macho yako, ukapiga magoti, ukaambatanisha na chochote, tendo lolote la imani ambalo unaamini ndani ya moyo wako kwamba ninavyoambatanisha au unavyosikia moyoni mwangu kuambatanisha maombi haya pamoja na ishara hii ya imani, basi Mungu atasikia maombi yangu. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako kama watoto wako. Tunaomba toba, e Mfalme wa amani, kama ulivyosema katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 ya kwamba tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunakuja mbele madhabahu yako tukikiri kama watoto wako ya kwamba tumetenda uasi, tumetenda dhambi, tumetenda uovu, tumetenda makosa ya kila namna ambaye yanastahili adhabu yako, e Mfalme wa amani. Lakini asante kwa sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani ambayo imeweza kutusamehe dhambi zetu, uovu wetu na makosa yetu na uasi wa kila namna ambao tulikuwa tumetenda na kupotoka kwetu katika njia yako ya Mfalme wa amani. Ninakuja mbele ya madhabahu yako tukiomba toba wote, mimi ambaye umenipa nafasi hii ya kusimama kama kuhani wako na kama mtumishi wako na kama mwalimu wako ya Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na huyu mwanafunzi wako na huyu mtoto wako ambao umemzaa mara ya pili au bado hujamzaa mara ya pili, lakini una mkakati wa kumzaa mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ya Mfalme amani, ninaomba toba kwa ajili yake. E Mfalme amani, samehe dhambi zake, msamehe uovu wake, msamehe makosa yake na msamehe uasi wake aliyekuwa amekutenda mbele ya madhabahu yako, e Bwana, na mbele ya uso wako na mbele ya uwepo wako, sawasawa na maneno yako uliyokuwa umeyasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5 mpaka wa 6, na mfanye kuwa kuhani na mfalme na apate kwenda kumiliki lile eneo ambalo ulikuwa umemkusudia la maisha yake ya sasa na ya baadaye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunakukaribisha. Haina maana kwamba haukuwepo, wewe ndio uliokuwa umetukusanya katika ulimwengu wa roho, na ndio uliokuwa umetupa nafasi hii, na ndio uliokuwa umepangilia vipindi hivi viweze kuwepo kwa ajili ya kuweza kuimarishana sasa na makusudi yako ya Mfalme amani. Roho Mtakatifu, karibu katika kipindi hiki cha pili. E Bwana, utufundishe na kutufunulia akili zetu tupate kwenda kuelewa na maandiko sawa sana kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 44 na 45, ulipowafunulia akili wanafunzi wa Yesu ili wapate kwenda kuelewa maandiko ya Mfalme wa amani. Na tunakuja mbele zako tukileta akili zetu na fikra zetu na uelewa wetu na ufahamu wetu mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi, utufunulie tupate kwenda kuelewa maandiko yako uliokuwa umeweza kuyakusudia na kuyaandaa ndani ya moyo wako katika siku ya leo. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu mkuu, wewe ndio tufundishaye na ndio unaweza kumfundisha kila mtu katika ngazi yake, Mfalme amani. Ninaomba e Bwana, anga la mbingu lipate kwenda kufunguka katika mahali hapa na mahali ambapo huyu mtazamaji alipo, Mfalme amani. Ninaomba nguvu zako za uponyaji, naomba nguvu zako e Bwana, e Bwana, nguvu zako na baraka zako zipate kwenda kupita katika kamera hii ya Mfalme amani na kumfikia kila mtu ambaye anakwenda kupokea ujumbe huu na atakayepokea pia baadaye, ambapo e Bwana, kwa jinsi yote ile utakavyoweza kumpelekea na upate kwenda kumbadilisha na kumtoa katika ngazi moja ya kimaisha kwenda katika ngazi nyingine ya kimaisha ya kiroho, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, karibu katika vipindi vyote ulivyokuwa umevikusudia na ulivyokuwa umeviandaa kwa ajili ya kuweza kuimarisha na kujenga mwili wa Kristo sawa sawa na Sawa sana kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11 na 12, ya kwamba kusudi la kipindi chako hiki cha pili ni kujenga mwili wa Kristo, e Bwana, na kazi ya huduma ipate kwenda kutendeka, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sante Roho Mtakatifu kwa maana uko pamoja na sisi. Sante Roho Mtakatifu kwa maana umetuandalia chakula kizuri. Sante Roho Mtakatifu kwa maana hakuna lisilowezekana kwako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya maombi. Basi ninapenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika shule yetu ya kwenye mtandao ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano Olenjolai M. Na pia ningependa kuchukua pia nafasi hii kukutambulisha kati ya channel yetu mojawapo ambayo iko kwenye mfumo wa YouTube inaitwa Ufalme wa hapo siweke A, manake W wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano Olenjolai M. Katika shule hii ya kwenye mtandao, manake tuna jukumu ambalo Mungu ameweza kutupa la kuweza kufundisha juu ya ufalme wa mbinguni sawa sawa na ilivyoandikwa katika Biblia Takatifu ambayo inayokuwa inatumika. Kwa hiyo tuna masomo mbalimbali na somo mojawapo ambalo tunalo, kwa sababu tuna idara kadhaa, tuna idara tatu katika shule hii, na idara mojawapo inaitwa Ufalme wa Mbinguni, na somo la leo linaitwa Tafakari Biblia Takatifu Kila Siku, sasa na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Na pia kipindi cha leo tunajifunza vitabu 39 vya Agano la Kale. Manake tunajibu zoezi la kwanza ambalo nilikuwa nimekuachia katika kipindi cha kwanza. Alafu na ili somo ni kwa ajili ya wanafunzi wote ambao Mungu ameweza kuwakusudia. Kumbuka pia sehemu ya maono ambayo tumekushirikisha katika kipindi cha kwanza ndani ya shule hii ya kwenye mfumo wa internet ni kwamba tunatamani kabisa kuona jamii ya Watanzania ambayo inaweza, ambayo kwamba Mungu ataitengenezea uwezo wa kuchukua maarifa katika wito, katika eneo la wito, kwa mfano katika eneo la uhandisi au katika eneo la udaktari au katika eneo la udereva au katika eneo la ujenzi au katika eneo la video, labda la video, na katika eneo au katika eneo lolote lile ambalo Mungu atakalokuwa ameweza kukujalia la kufanya, na kuweza kuchukua ile maarifa ambayo katika eneo lako ambalo wito ambao ni katika eneo ambalo Mungu au katika kusudi ambalo Mungu ameweza kukuitia, na kujumlisha pamoja na maarifa inayopatikana katika neno la Mungu, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapomcha Bwana na kuanza kulitafakari neno lake, kati ya kitu unachokuwa unakitarajia kukipata ni maarifa. Kwa hiyo maana yake tunachotaka kuona jamii ya Watanzania ambao wanachukua maarifa au wanaweza kuchambua maarifa katika elimu ambayo wanayo juu ya kusudi au juu ya eneo ambalo Mungu ameweza kuwaitia, na kujumlisha na maarifa inayopatikana katika neno la Mungu, na kuchanganya hizo maarifa mbili, alafu kutatua matatizo halisi ambayo yako katika jamii yetu. Jamii yetu ya Kitanzania ina matatizo mengi sana. Tuna matatizo mengi katika familia zetu, tuna matatizo mengi katika vijiji vyetu, katika kata, katika wilaya, katika mikoa, katika nchi yenyewe ya Tanzania. Kwa hiyo tuna matatizo mengi ambayo haina haja ya kusubiria mtu aje yatatue, bali tunaamini kabisa tunaye Mungu ambaye anaweza akatupa hekima na maarifa ya jinsi gani ya kuweza kutatua matatizo hayo. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kusudi ambalo nimekushirikisha sawa sana Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37, 38 na 39, pale ambapo maneno Farao aliposema kwamba tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu na tumpate wapi mtu mwenye hekima na akili kama Yusufu, jinsi ambavyo Farao aliwaambia wafanyakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua watu wengi wana roho wa Mungu, lakini na pia watu wengi Mungu amewapa hekima na akili, ila kwamba changamoto na mahali ambapo shetani anapokuwa anapiga vita ni kuhakikisha kwamba huyo mtu aliyepewa hekima, akili na roho wa Mungu asiwezi kuvichanganya vyote na kuvitumia katika maisha yake ya kila siku. Ila shetani anachofanya, anaweza akakupa tu nafasi ya kutumia roho wa Mungu, alafu akili na hekima atakwambia weka pembeni. Au anaweza akakunyima kabisa roho wa Mungu, usiokoke, usimjue Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu akupa nafasi ya kutumia hekima na akili, ambapo pia hutaweza kufanikiwa. Ukitumia hekima na akili hutaweza kuwa na mafanikio ya kudumu, na pia ukitumia roho wa Mungu peke yake hutaweza kuwa na mafanikio ya kudumu, na ukitumia hekima na akili peke yake bila roho wa Mungu Hutokuwa na mafanikio ya kudumu. Kwa hiyo Mungu anachotaka kwamba mimi na wewe tuweze kutumia vyote vitatu. Tutumie Roho wa Mungu, tutumie akili, tutumie na hekima ambazo Mungu ameweza kutupa kwa manufaa na kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kwa ajili ya kufanya mapenzi yake yaliyokuwa ametuweka hapa duniani. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha pili kama nilivyosema, na kwenye somo hili ni somo la msingi ambalo kimsingi kadri tutakavyokuwa tunaenda nalo siku hadi siku utaanza kushangaa. Lakini kabla sijakuletea somo, napenda kukushirikisha pia kwamba kwa sababu tuna maktaba katika shule hii ya Ufalme wa Mbinguni, na maktaba hiyo inafanya kazi pia kwa kutumia mtandao wa internet. Hatuna shule halisia sasa hivi, sio katafuta kwamba labda kuna shule halisia ambayo labda iko Kibaha au iko Dodoma ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni umekaribia Tanzania, haipo. Kwa hiyo tunatumia mtandao wa internet au mfumo wa internet mpaka pale Mungu atakapokuwa ametufungulia mlango mwingine. Katika shule hii tuna maktaba ambayo hiyo maktaba ndani yake ina neno la Mungu. Kwa hiyo natamani na mimi nikushirikishe baadhi ya vitu ambavyo vinavyoweza kupatikana katika maktaba ya kwetu ya Ufalme wa Mbinguni. Cha kwanza kabisa kwamba tuna mzigo wa kuweza kusambaza neno la Mungu. Kwa manake tuna cha kwanza kabisa tunachotamani angalau kila mwanafunzi wetu, na hata kama huna mpango wa kuwa mwanafunzi wetu, lakini tunatamani uwe na Biblia takatifu. Kwa ziko Biblia za ukubwa tofauti tofauti. Kwa kuna hii Biblia kubwa na kuna kubwa kidogo kuliko kubwa zaidi kuliko hii inapatikana. Unaweza pia ukaagiza kwa mahali popote ndani ya mkoa wote wa Tanzania. Na kuna Biblia nyingine size ya kati kama hii hapa, ambayo ndani yake pia ina vitabu vya rejea, ni nzuri, ni Biblia takatifu. Lakini pia kuna Biblia ndogo, hasa vijana au watoto ambao wanapenda kuweka Biblia mfukoni, wanaona labda bado hawajafika mahali ya kuwa na misuli ya kiimani ya kubeba labda Biblia hadharani au mbele ya vijana wenzake. Kwa kuna Biblia ndogo hii hapa, lakini si tu kwa ajili ya watoto au na vijana, hata watu wazima pia unakuta wanapenda vitabu vidogo vidogo ambavyo ni vidogo katika umbile, kwa sababu haina maana kwamba hii kitabu ni kidogo, yani kina mambo machache kuliko hii Biblia kubwa. Hapana, zote zina ujumbe ule ule, ila maandishi ya Biblia ya ukubwa huu ni madogo kuliko maandishi ya Biblia ukubwa huu. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaweka au kaagiza au kanunua au katoa sadaka, kwa sababu haununui Biblia kama hii kwa bei, kwa gharama halisi za kuchapisha. Hata ukiwa na shilingi 50,000 huwezi ukanunua, maana yake ni gharama yake ni zaidi ya shilingi 50,000. Lakini Mungu anainua watu wengine, watu mbalimbali wanaotoa sadaka kiasi ambacho kwamba wanalipia sehemu kubwa zile gharama za uchapishaji. Kwa hiyo Biblia hii unaweza ukapata maana yake kwa gharama ya shilingi 30,000, si zaidi ya shilingi 35,000. Lakini si hiyo sio bei halisia kulingana na utakachokipata. Kwa 35 ukinunua Biblia kama hiyo ukiitunza inaweza kukaa miaka 10. Kwa hiyo chukua 35 gawanya kwa 10. Kwa kila mwaka utakuta kwamba kumbe ulikuwa unatumia shilingi 350. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kuna watu wengine wanatoa sadaka, kwa hiyo gharama yake ni ndogo, wala usiogope gharama. Nenda kwenye sehemu ya descriptions hapa, ubonyeza button ambayo imeandikwa show more kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi ya gharama ya kuweza ya sadaka ambayo unaweza ukatoa kwa ajili ya kupata Biblia, lakini pia na gharama za kuweza kukutumia mahali popote au mkoa wote Tanzania. Lakini pia haitoshi tu kuwa na Biblia, manake hiyo ni hatua mojawapo, ila tunatamani kabisa kwamba uwe na uwezo wa kutunza Biblia yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna kitu kingine pia ambayo ni muhimu sana, tunaita cover, manake cover. Kwa hii inawekwa manake na kwa mfano kama hii ndio Biblia yako, kwa hiyo unaweka humu ndani, alafu kwa mfano hii unaona sasa hivi kwamba hapa tunaifungia ndani, kwa haitoweza kutadumu kwa muda mrefu na haitakuwa rahisi kuchanika. Kwa hiyo sasa unaona Biblia yako jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hii ni ngozi. Kwa kama ni ngozi, maana yake hata ikianguka na hata kama labda ikiguswaguswa na kitu ambacho kina ncha kali, bado haiwezi ikaathiri maandiko yako matakatifu. Kwa tuna hizi cover ambazo pia zinapatikana kwa wingi sana. Lakini kama itoshi pia Kuna vitu vingine, vitu hivi vya msingi sana. Tuna kwenye shule hii au kwenye shule hii ya Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, tuna idara nyingine inaitwa kwamba idara ya kumsifu Bwana, sawa sana Zaburi ya 150. Na katika hiyo idara tutakuwa tunapata nafasi ya kumsifu Bwana, lakini kuna idara nyingine pia kwamba kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli, sawa sana Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 26. Tutakuwa tunatumia kitabu hiki kidogo ambacho kinaitwa Tenzi za Rohoni. Unaweza usiamini, lakini ndani ya kitabu hiki kidogo kuna nyimbo 161 ambazo zimepangiliwa, ni nyimbo za kusifu, lakini nyingi sana ni nyimbo za kumwabudu Mungu katika hali mbalimbali unapokuwa unapitia katika maisha yako. Kwa pia unaweza ukaenda katika descriptions au katika maelezo ya video hii hapo chini, na unaweza ukajua gharama ni shilingi ngapi. Lakini kwa hii nakumbuka gharama yake ni shilingi 4,000, na pia kuna gharama za kuweza kutumia ndani ya mikoa yote, ndani ya mkoa wote wa Tanzania. Lakini pia kuna kitu kingine, pia kuna zawadi nyingine nzuri ambayo hii inaitwa highlighters. Kwa kazi ya hizi highlighters ni kwamba unaposoma Biblia yako takatifu ukasoma kwa mfano kitabu cha Mwanzo sura ya 48, au labda ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ambayo ina mistari 31. Bwana Yesu asifiwe. Ina mistari 31. Lakini katika kusoma ile mistari 31 kuna mistari mitano ambayo imegusa moyo wako, ambao unatamani tena wiki ijayo ukirudi kwenye Biblia takatifu uipitie ile mistari. Kama hutokuwa na muda wote wa kupitia sura ya kwanza au Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 31, upitie baadhi ya mistari. Kwa sisi tunakuwa tu Mungu ametupa hekima ya kutumia hizi highlighter kwa ajili ya kuweza kuweka alama ya hiyo mistari. Kwa hiyo utakaporudi ni rahisi kwenda kurejea ile mistari yako mitano kati ya mistari 31. Haina maana kwamba mistari mingine 26 haikuwa na ujumbe kwako, lakini wakati unapotafakari hujapata ufunuo katika mistari mingine 26. Mungu Roho Mtakatifu amekupa ufunuo katika mistari mingapi? Katika mistari mitano. Kwa hiyo pia unaweza ukaagiza hizi highlighter, na Mungu ni mwaminifu. Gharama yake kila moja ni shilingi 1200, wala hiyo hununui, kwa sababu gharama thamani yake hii inategemea na matumizi, lakini inaweza ikakaa zaidi ya miezi miwili. Na tuna rangi mbalimbali. Sasa dada zangu wale, kwa sababu huwa wanapenda sana rangi na wanazijua rangi mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni rangi tu ambazo za kwa ajili ya kuweza kuonyesha na kukupa mfano wake kwa jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo hakikisha unapata kwa haraka, kwa sababu hata mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa nimeokoka na kuanza kuishi maisha ya Mungu, cha kwanza kabisa ambacho Mungu alichonipa ni neno lake. Alinipa neno lake na kuwa na bidii ya kusoma. Pia katika somo hili la tafakari Biblia kila siku nitakufundisha mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kutafakari Biblia takatifu kila siku. Na nakwambia kabisa kwamba ukitumia hizi mbinu, ni mbinu ambazo nazitumia mimi kila siku, unaweza usiamini, lakini kwamba inawezekana kabisa ukaitafakari Biblia yote, vitabu vyote 66 kwa mwaka mmoja na ukamaliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mimi siku zote ninajaribu kuwapa changamoto wanafunzi wangu ya kwamba kama sasa hivi umemaliza shule ya msingi, ulisoma masomo mangapi shule ya msingi? Naamini kabisa si chini ya masomo 10. Manake kuna masomo matatu manne yale ya darasa la kwanza mpaka la tatu. Alafu kuna masomo pia 6 yale ambayo uliyafanyia mtihani. Kuna somo lingine pia la stadi za kazi ambalo hujafanyia mtihani. Kwa hiyo maana yake kwenye masomo yote hayo yalikudai usome vitabu mbali mbali. Kwa hiyo umesoma vitabu vingi sana. Sasa kama wewe una shahada ya kwanza, maana umesoma vitabu zaidi ya 50. Hasa Biblia tunakushinda vitabu 66. Hapana, hapana. Hiyo ni nidhamu ambayo si nzuri sana kwa Mungu. Basi twende turejee kwa tuanze kuandika. Pia hili ni darasa. Kwa kama ni darasa na nilimwomba Mungu anipe wanafunzi ambao wanapenda kujifunza na wanafunzi ambao wako tayari kuchukua wanachojifunza na kukiweka katika matendo. Kwa hiyo uwe na daftari lako au mahali pa kuandika na uwe na kalamu yako, tuweze kufuatana pamoja na Biblia yako pembeni, kwa sababu nimemwomba Mungu sana na nachoendelea kumwomba Mungu niseme neno lake ambalo amelisema ndani ya Biblia takatifu. Kwa hiyo tunasema kwamba rejea ya kipindi cha kwanza, sababu hiki ni kipindi cha pili. Habari njema pia, kipindi cha kwanza, video ya kipindi cha kwanza kiko katika Chaneli yetu ya YouTube ambaye inaitwa kwa jina la Mfalme wa Mbinguni, Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania katika mabano Olenjolai N. Tulichojifunza katika kipindi kilichopita, kwanza tulisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Na tukaona katika sura hii Mungu anazungumza na Yoshua mambo matano ya msingi sana. Jambo la kwanza, Mungu alimwambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Na nilikueleza kabisa kwamba kitabu cha Torati maana yake ni kitabu ambacho ndani yake kilikuwa na sura 5. Kwa kipindi hicho Mungu alivyokuwa anazungumza na Yoshua baada ya Musa kufa juu ya mlima Nebo, maana yake kitabu cha Torati kilikuwa na vitabu vitano, hakukuwepo na Biblia takatifu ya sasa ambayo ina vitabu 36. Kwa hiyo Mungu alizungumza na Yoshua kulingana na mazingira ya kitu ambacho kilichokuwepo. Kwa hiyo maana yake kitu cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho Mungu alimwambia kwamba kitabu hiki, kitabu cha Torati ya Musa ambayo ilikuwa na vitabu vitano ndani yake, ambayo kwa sisi sasa hivi ni tunaita au tuna kitabu kizuri pia ambacho ni bora zaidi kuliko ile Torati, Biblia Takatifu. Biblia Takatifu. Kwa kitabu hiki cha Torati au Biblia Takatifu kisiondoke. Ngoja nifanye marejeo, kisiondoke kinywani mwako. Manake kinywani mwangu, kinywani mwako au kinywani mwangu. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo Mungu alimwambia Yoshua na baada anatuambia sisi katika kizazi hiki kwamba tuyatafakari. Okay? Tuyatafakari. Takwambia nini maana ya kutafakari, kwa sababu ni zaidi ya kukariri. Tuyatafakari maneno yake. Maneno ya nini? Ya kitabu. Maneno yake. Kwa hiyo kipindi hicho Yoshua ayatafakari maneno yaliyoandikwa katika vitabu vitano ambavyo vimeunda kitabu cha Torati. Maneno yake. Muda gani? Usiku. Biblia inasema kwamba mchana na usiku. Kwa hiyo ni agizo la Mungu sisi kutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Kwa hiyo ukitafakari mchana peke yake bado utakuwa hujatii kilichosemwa katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Ukitafakari Biblia takatifu usiku peke yake bado hujatii neno la Mungu, neno ambalo Mungu amelisema katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Alafu jambo la tatu ambalo Mungu alimwambia kwamba tuyatende, tusiishie tu kuyatafakari na kuyaweka kinywani mwetu, tuyatende sawa sawa. Maana Biblia inasema kwamba tuyatende sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo. Tafakari, tunahakikisha kwamba manake maneno ya kitabu hiki hayajaondoka ndani ya vinywa vyetu. Kwa hatua inayofuata ni kuweka kwenye matendo sawa sawa na yalivyoandikwa. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, jambo la kwanza. Jambo la pili, bali tutafakari maneno yake mchana na usiku. Jambo la tatu, tupate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote. Kutenda sawa sawa. Kwa tukisema sawa sawa, sawa sawa, tunafahamu alama ya sawa sawa na maneno yaliyoandikwa ndani ya kitabu kinachoitwa Biblia Takatifu. Kwa kuweka kwenye matendo kile tulichokuwa tumekitafakari. Kwa tusiishie tu kwa wanafunzi wa kutafakari na kuweka pembeni. Sababu tukisoma pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 26, Yesu anatupa mfano wa mtu aliyesikia maneno yake na kuyatenda, akafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, na mafuriko pamoja na mvua zikanyesha zikaipiga ile nyumba, haikuweza kuanguka kwa sababu ilijengwa juu ya msingi ulio bora. Alafu mstari unaofuata kulikuwepo na mtu mwingine anayefananisha na mtu mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa hiyo ndio jambo la tatu. Jambo la nne, Mungu akasema hivi, tukifanya haya mambo matatu nini kitakachotokea? Ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa maana yake ndani yake kwamba niifanikishe. Tuna njia za kimaisha kila siku, na Biblia inasema niifanikishe njia yangu. So ona wewe kwamba ifanikishe njia yako, na Biblia inasema njia, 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 njia. Kwa hiyo kuna njia za Mungu, kuna njia za shetani, Kuna njia za mwanadamu kama Olenjolai. Kwa Biblia kwenye kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 8 mpaka wa 13 inasema hivi: mawazo yangu si mawazo yenu. Huyu ni Mungu anaongea kwa kinywa cha nabii Isaya. Njia zangu si njia zenu, bali zi juu sana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko ardhi. Amen. Manake njia za Mungu si njia za kwangu, njia za Mungu si njia za kwako. Njia za Mungu zinatakiwa kwamba kupitwa na kutambulika kupitia kwenye neno la Mungu ambalo inatakiwa tutafakari kwanza. Halafu jambo la tano Mungu aliyomwambia Yoshua, sababu siku ile niliweza tu kuelezea na kufundisha, lakini sikuweza kuyachambua na kuyaweka hapo, ndipo utakapostawi sana. Kwa maana yake nitastawi, nitastawi. Kwa hiyo kuna faida ya kustawisha, nitastawi, nitastawi, nitastawi sana. Kwa hizi ni faida mbili kuu ambazo tunayopata tunapohakikisha kwamba maneno ya Biblia Takatifu hayaondoki kinywani mwetu, tunapoyatafakari maneno ambayo yameandikwa ndani ya Biblia Takatifu usiku na mchana, na pia tunapotenda sawasawa na yaliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu, tunapata faida kuu mbili. Tunaifanikisha njia yetu ya maisha. Mimi natamani sana, namuomba Mungu nifanikishe njia yangu ya maisha, alafu na pia ninastawi sana. Kwa nikiwa na matamanio ya kustawi sana, nina wajibu wa kutafakari neno la Mungu muda mwingi na mara kwa mara na kila siku na kila saa na kila dakika. Nikitaka kustawi kidogo, manake napunguza kiwango changu cha kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha kwanza. Sehemu ya pili tukasema pia Biblia Takatifu. Biblia Takatifu. Biblia Takatifu kwanza yenyewe ina vitabu 66. Maana Biblia Takatifu ina vitabu jumla 66. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hii vitabu 66 tunaweza tukavigawanya katika makundi makuu mawili ambayo tutakuwa na mkusanyiko wa vitabu ambavyo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe amevita Agano la Kale, ambavyo ni muhimu hata kwa sisi tunaishi kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na mkusanyiko wa vitabu vingine ni Agano Jipya. Agano Jipya. Haya. Sasa kama nakumbuka somo, tulisema Agano la Kale na vitabu vingapi? Ina vitabu 39. Vitabu 39. Alafu tukasema Agano Jipya na vitabu vingapi? Ina vitabu, jibu basi, 27. Umeshasahau. Kwa maana nafanya rejea vitabu 27. Kwa hiyo tukaendelea tukasema kwamba Roho Mtakatifu pia amegawanya hivi vitabu 39 vya Agano la Kale kuwa katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ni vitabu vya Torati ambavyo ni vitano. Sehemu ya pili ni vitabu vya historia ambavyo kuna vitabu 12. Sehemu ya tatu ni vitabu ninavyoita mashairi na mashairi, hekima na zaburi, au nasema mashairi na hekima, au hekima, vitabu vya hekima. Alafu sehemu ya nne vitabu vikubwa vya manabii, na sehemu ya tano vitabu vidogo vya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukaenda tena ndani kidogo, nikakupeleka ndani kidogo, tukasema pia au tulijifunza kwamba sehemu ya historia, mgawanyiko au mkusanyiko wa vitabu vya historia ambavyo viko 12, tunaweza tukavigawanya pia katika makundi mawili. Na kundi la kwanza tutakuwa na vitabu au tutakuwa na kundi la Waamuzi ambayo ilikuwa ni vitabu vitatu, na kundi la pili kuna vitabu vya wafalme wa Israeli, na baadaye ilipokuja kugawanyika ikawa wafalme wa Yuda na wafalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo pia tulisema kutakuwa na vitabu vingapi? 9. Na tukaja pia tukaendelea kujifunza tukaona kwamba kwenye mkusanyiko wa vitabu vya hekima ambavyo ni vitano, ambavyo nilikwambia kwamba hekima na mashairi, tunaweza tukagawanya pia katika sehemu kubwa mbili.
Kwa kuna vitabu vya hekima ambayo ilikuwa ndani yake kuna vitabu vinne na Zaburi ambayo ilikuwa kitabu pekee. Kwa tukasema jumla sasa kwenye vitabu vya Agano la Kale, Roho Mtakatifu amevigawanya na kuvikusanya vitabu mbalimbali katika makundi makuu saba. Kwa hiyo nikawa nimekuachia zoezi. Kwa leo tunaita kwamba kipindi cha leo tunasema masahisho ya zoezi la kwanza. Masahisho ya zoezi la kwanza. Kwa zoezi la kwanza inasemaje? Swali la kwanza. Swali la kwanza ambalo ninaamini umefanya, na kama umefanya utakuwa umenitumia majibu yangu katika komenti ya ile video ya kwanza. Swali la kwanza lilisema hivi: taja, ilikuwa ni swali la moja kwa moja, taja vitabu vyote, taja vitabu vyote, taja vitabu vyote 39 vya Agano la Kale. Taja vitabu vyote 39 vya Agano la Kale. Hilo ndo swali la kwanza. Ulifanya? Haya, alafu nikasema sawa. Baada ya kufanya hilo swali, nikakupa swali la pili kwamba gawanya vitabu hivyo ulivyovitaja 39 katika makundi saba kama nilivyokufundisha, makundi saba. Nikakupa mfano, nikakwambia kundi la kwanza ni vitabu au ni kitabu cha Torati. Kwa utasema hapa Torati, manake kuna kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo. Kitabu kwa utasema kitabu cha pili, utasema kitabu cha tatu, utasema kitabu cha nne, ambapo kitabu cha nne ni Hesabu. Alafu kitabu cha tano. Kwa hiyo ni unavyoanza. Kwa utaenda Waamuzi utataja vitabu vyake vitatu. Utaenda pia vitabu vya Wafalme utataja vitabu vyote 9. Utaenda pia vitabu vya hekima utataja vitabu vyote vinne. Utaenda Zaburi utataja Zaburi ambayo ni Zaburi tu. Utaenda vitabu kwa utaenda utataja vitabu vikubwa vitano, vitabu vikubwa vitano vya manabii na vitabu vidogo 12 vya manabii. Kwa hiyo ndo kazi ambayo kwa Roho Mtakatifu aliyenipa mimi mwenyewe nikaifanya, na akaniagiza nikuachie wewe kama mwanafunzi unayempenda Bwana Yesu. Unampenda Bwana Yesu? Unampenda kweli kweli au unampenda kiutani utani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo basi tufanye masahisho ili uweze kuangalia kwamba kazi uliyoifanya ni sahihi au kuna mahali umekosea, ili ujifunze kupitia makosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba kama ulikweli kabisa uliangalia na tulijifunza pamoja kile kipindi cha kwanza, usiangalie sehemu hii ya video ambayo ni majibu ya maswali haya, bali simamisha video hii alafu anza kufanya hili zoezi mwenyewe, alafu baadaye bonyeza button ya kuendelea kuangalia hii video na uweze kupima zoezi ambalo Roho Mtakatifu aliyekupa. Hili ni zoezi ambalo Mungu amekupa, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilishangaa sana kwa sababu katika miaka yangu 11 ya kuendelea ya kujifunza ya kuwa Mungu ni nani kwangu na mimi ni nani kwake, sijawahi kupewaga zoezi kama hili na wala sijawahi kutana nalo kanisani. Lakini saa imekuja na sasa ipo ambayo unapata nafasi ya kupewa zoezi na unapata nafasi ya kuuliza maswali. Tumia sana sehemu ya komenti hapa kuuliza maswali na kujibu maswali ambayo wanafunzi wengine duniani wanauliza, kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuwa anakusaidia. Amen. Haya, tuanze kujibu swali la kwanza. Kwa hiyo niandike hapa majibu. Sasa wale wanafunzi wavivu wamekaa tu nyuma ya video sasa hivi wanasubiria mimi nitaje afu wao waanze kunakili. Hiyo sio tabia nzuri. Hiyo sio mwana shuleni huwa kusubiriaji tu. Mwana ukienda kwenye mtihani unajibu maswali. Jifunze kutafakari neno la Mungu kwa uzito zaidi kuliko unapotafakari manake masomo ya darasani. Kama ni mzazi unanitazama, naomba unisikilize kwa makini sana kwa hii sentensi ambayo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu.
Ni kwamba ndani yangu nina mzigo wa kuona wanafunzi wa Kitanzania wakiwa na msisitizo wa kujifunza neno la Mungu kwa kiwango cha juu kuliko kujifunza masomo mengine. Lakini kwa ngazi ya kwanza natamani wachukue uzito wa kujifunza neno la Mungu wakiwa wako shuleni, kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, kidato cha tano, kidato cha sita, diploma mwaka wa kwanza, diploma mwaka wa pili, shahada mwaka wa tatu, shahada mwaka wa kwanza, shahada mwaka wa pili, shahada mwaka wa tatu, shahada mwaka wa nne, na wanapomaliza wanapoenda kwenye shahada ya pili wanaendelea kujifunza Biblia, shahada ya tatu wanaendelea kujifunza Biblia, wanamaliza shahada zote, bado wanaendelea kujifunza Biblia mpaka siku watakapokufa. Kwa kiu yangu ni kwamba unapomnunulia mwanafunzi wako au mtoto wako au mdogo wako au dada yako, unapomnunulia madaftari 9, kwa mfano kama anasoma masomo 9 ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, labda iko kidato cha tatu au kidato cha pili, umemnunulia madaftari 9, labda kaunta buku 3 au kaunta buku labda 4 na madaftari madogo 5. Nami na kuagiza na Roho Mtakatifu alimsisitiza na akukumbushe ya kwamba ongeza daftari lingine la 10 ambalo unamwambia andike kujifunza au kutafakari Biblia takatifu kila siku. Amen. Na uhakikishe kwamba kama unamnunulia vitabu, labda kitabu cha Secondary Basic Mathematics Form 1, Book 1, Secondary Basic Mathematics Book 2, Secondary Basic Mathematics Book 3, Secondary Basic Mathematics Book 4, mnunulie pia na Biblia. Amen. Kwa unapoenda maktaba, unapoenda duka la vitabu, nunulie mtoto wako vitabu vya masomo ya kawaida, mnunulie pia Biblia takatifu, umkabidhi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia mnunulie kitabu kidogo cha tenzi cha nyimbo ambazo ndani yake kuna nyimbo 161. Alafu unajua unachotakiwa kufanya, kwa sababu Biblia takatifu inachodai tu ni mtu ajue kusoma na kuandika. Ninaamini kabisa kama ni mtoto wako ni yuko darasa la 5 au la 6 au la 7, anajua kusoma na kuandika. Basi Roho Mtakatifu atakuwa naye na kumfundisha hatua kwa hatua. Kwa nachotamani miaka 10 baadaye tuwe na kizazi ambacho kinamjua Mungu kwa kiwango ambacho ni cha juu zaidi kuliko hata tunavyojua masomo tunayokuwa tunayasoma, kwa sababu tuna msingi na hakika kabisa ule msingi, kwa sababu namjua Mungu na najua neno la Mungu linasemaje. Sitoyumbishwa na manabii wa uongo, sitoyumbishwa, manake mtoto wako hatayumbishwa na manabii wa uongo, hatadanganywa na walimu wa uongo, hatadanganywa na wachungaji wa uongo na wainjilisti wa uongo na mitume wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kila atakapokuwa anaenda kwenye mafundisho au akienda kanisani, anauliza swali, hiyo unachosema mtumishi imeandikwa wapi? Sasa huwezi kuuliza imeandikwa wapi kama hujui kilichoandikwa kwenye Biblia takatifu. Kwa hii inakuwa ni imani, inakuwa ni taa, inakuwa ni nuru, inakuwa ni njia ya kumuongoza mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kabisa tutakuwa na kizazi kizuri kinachojua kumwomba Mungu, kitakachokuwa na hofu ya Mungu, kitakachokuwa na mafanikio makubwa kuliko mafanikio ambayo tunayo sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha kama ni mzazi au kama ni mtoto, nenda kwa baba, nenda kwa mama, nenda kwa mjomba, dai Biblia, akupe Biblia. Usikubali kwenda shule, lia kabisa, kataa kwamba leo siendi shuleni mpaka uninunulie Biblia takatifu. Siendi kanisani mpaka uninunulie Biblia takatifu, mimi nasoma mwenyewe, hata kama ni mstari mmoja kwa siku, si sawa sana kutokusoma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini vijana na watoto mnanisikia. Na kama mnanisikia, wekeni kwenye matendo, alafu utakuja kuniambia baada ya miaka 10. Hivi sasa ni 2021. 2031 utakuja kuniambia matokeo ya hii siri kubwa ambayo mimi sikuwa nayo nilipokuwa nasoma na sikuwa na mtu wa kuniambia, lakini Roho Mtakatifu ameniagiza kwamba waambie watoto wangu ambao bado niko nao shuleni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya majibu ya swali la kwanza, tunarudi shuleni, tunarudi darasani. Mwambie mwenzio tunarudi, tuko darasani. Mwambie mwenzio tuko kwenye darasa la neno la Mungu. Kwa majibu au jibu la swali la kwanza. Majibu ya swali la kwanza. Tuainishe kabisa kwa sababu Bado Mungu ameniambia nijenge msingi, kwa najenga msingi. Swali la kwanza linasemaje? Soma mwenyewe kwa sauti. Taja vitabu vyote 39 vya Agano la Kale. Lakini hapa angalizo, taja kimpangilio. Manake kimpangilio. Kimpangilio kama zilivyopangiliwa ndani ya Biblia. Sio kimpangilio kilivyoanza kuandikwa, sababu ukifuatilia historia ya theolojia ya elimu ya Mungu, manake utashangaa kabisa, kwa sababu kitabu cha Mwanzo sio cha kwanza kuandikwa. Kitabu cha kwanza kuandikwa ni kitabu cha Ayubu ambacho ni cha namba 20 na kitu huko. Hapana, namba 10 na kitu. Kwa hiyo ni historia ya theolojia ambayo labda ni somo zito sana kwetu sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa tuanze majibu ya maswali au ya swali la kwanza. Kwa hiyo tunasema orodha, andika, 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 andika. Roho Mtakatifu anakuona. Orodha ya vitabu 39 vya Agano la Kale. Vya Agano la Kale. So unaona sasa kwamba jinsi gani ambavyo somo linakuwa tamu, kwa sababu unaandika mwenyewe kwa mkono wako. Amen. Andika mwenyewe kwa mkono wako. Haya, kwenye Biblia Takatifu kitabu kilichoorozeshwa cha kwanza, sio kilichoandikwa cha kwanza kitheolojia, kitabu cha kwanza kilichoorozeshwa kinaitwa Mwanzo. Hiki hapa hiki, Mwanzo. Inaitwa Mwanzo, ambaye kimeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Kwa kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo. Haya, sasa kwenye vipindi vingine nitaanza kukuuliza kitabu cha Mwanzo kina sura ngapi? Naenda kitabu cha pili. Kwa leo nataja tu, Roho Mtakatifu ameniambia nikutajie tu vitabu. Kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo. Sema Mwanzo, Mwanzo, tunza kwenye akili yako. Kitabu cha pili kinaitwa Kutoka. Sasa hivi vitabu vilivyoandikwa, maudhui yake, jumla ya maudhui yake yanafanana na jina la kitabu. Kwa Mwanzo maana yake inatufundisha vitu vingi vilikoanzia, jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu, jinsi Mungu alivyoumba dunia, jinsi Mungu alivyoumba mbingu, jinsi Mungu alivyoumba jua na mwezi, jinsi Mungu alivyoanza kuumba taifa lake la Israeli. Amen. Kwa kitabu cha tatu kinaitwa Hesabu, hapana, Mambo ya Walawi. Kitabu cha tatu kinaitwa Mambo ya Walawi. Alafu na kitabu cha nne kinaitwa Hesabu. Kwa Mambo ya Walawi kuna maelekezo ambayo Mungu aliwapa Walawi. Na kitabu cha tano kinaitwa Kumbukumbu. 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 Kumbukumbu la Torati. Hivyo ndo vitabu vitano. Kwa hiyo 39 toka 5 ngapi? Bado vitabu 34. Kwa hiyo tutakuja baadaye kujibu swali la pili. Ila hapo nimeshakuonyesha tayari dalili za jinsi gani unavyoweza kujibu swali la pili. Haya. Kitabu kinachofuata kimtiririko, manake kitabu cha sita hapa kinaitwa kitabu cha Yoshua, ambacho tumetoka kusoma hapo mwanzoni, kitabu cha Yoshua. Halafu kitabu cha saba kinaitwa kitabu cha, hata kama unavijua hivi vitabu, andika. So unapoandika vinakaa kwenye akili yako. Shetani hakudanganyi. Ukianza kuambiwa kanisani, fungua kitabu cha Waamuzi, unajua kabisa aha, hiki kumbe hiki kwanza kiko agano gani? La Kale. Kwa hiyo inakusaidia. Huwezi kwenda kuhangaika kwenye vitabu vya Wagalatia, alafu kitabu cha Waamuzi, maana kumepigwa chenga hapo na shetani. Kwa kitabu cha saba kinaitwa Waamuzi. Waamuzi. Na kweli utasoma Waamuzi. Waamuzi. Haya, so waamuzi wa mpira, hapa nazungumzia waamuzi wa mambo ya kitaifa. Amen. Bwana Yesu, kwa sababu wewe unajua waamuzi, yule mwamuzi wa mpira ambaye kuna mwamuzi wa kati na mwamuzi wa kushoto ambao mshika bendera na mwamuzi wa kulia. Wale nao pia ni waamuzi, lakini wale wanaamua matendo yanayoendelea kwenye mpira wa dakika 90. Hawa ni waamuzi, ndio kazi yao. Maana yake tunaita kwenye lugha nyingine inaita ni wadhe, au kwa lugha ya kimakabila mnaita kwamba legwena.
Okay? Haya. Namba 8, kuna kitabu kinachoitwa kwa Waamuzi, kuna kitabu kinachoitwa Ruth. Ruthu hili ni jina la binti aliyekuwa Moabu. Kina sura 4, kitabu kizuri sana. Alafu kitabu cha 9 hiki kinakiita Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Kwa ukisikia tu kanisani au kwenye redio, sababu najua kuna wengine kabisa ambao hawaijui Biblia Takatifu, sababu Biblia Takatifu sio kwa ajili ya Wakristo. Biblia Takatifu ni kwa ajili ya kila aaminie, na Injili ni uwezo wa Mungu ambao uletao uzima kwa kila aaminie. Kwa hiyo ukisikia kwamba fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5, manake unaenda unatafuta kama kwenye aliomo utaangalia Samueli wa kwanza. Kwa utajua Samueli wa kwanza swali la kwanza, je, iko kwenye agano lipi? Alafu kitabu cha 10 kinaitwa Samueli. Hiki tunaandika 2 Samueli, 2 Samueli, 2 Samueli, ila hatukisomi 2 Samueli, naita Samueli wa pili au kitabu cha pili cha Samueli. Ilivyoandikwa katika Biblia Takatifu. Kitabu cha 11 kinaitwa Wafalme wa Kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Alafu na kitabu cha 12 ni kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme, unajua hii ni mfalme. Ukiokoka Yesu anakufanya kuwa mfalme. Alafu kitabu cha 13 ni kitabu cha mambo, sema mambo, sio mambo ile poa, Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Kitabu kinaitwa Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Alafu kitabu cha 14 kinaitwa Mambo ya Nyakati kwa Agano la Kale hilo bado, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili. Amen. Alafu kitabu cha 15 baada ya Mambo ya Nyakati wa Pili ni kitabu cha Ezra. Ezra alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na kitabu cha 16 ni kitabu cha mtumishi wa Mungu anaitwa Nehemia. Sasa kama yeye umeitwa jina, wazazi wako wamekupa Nehemia, jina la Nehemia, au wako pia watu ambao umekutana nao majina yao yanaitwa Yoshua. Sasa Yoshua hawajui kitabu cha Yoshua, alafu wazazi wao wameita Yoshua, maana yake wanatamani kumuona Yoshua sana sana kwenye Biblia. Sasa wao wanabaki na Yoshua wa kibongo bongo tunaita, maana Yoshua wa Kitanzania Tanzania, yani hafanani, hajui kwanza kitabu cha Yoshua kimesema nini. Kwa hakikisha kama Mungu, kama wazazi wako, kama Mungu na wazazi wako wamekupa jina ambalo liko au jina moja hapo ambalo liko kwenye Biblia, jitahidi ukijue hicho kitabu. Haya, kitabu kinachofuata ni kitabu cha Esther. Esther. Kitabu kizuri sana. Kitabu cha Esther kitabu kinachofuata. Baada hapo ni kitabu cha ndugu yetu ambaye amekuwa mwalimu sana wa jinsi gani ya kumwamini Mungu katikati ya majaribu, ambayo kinaitwa kitabu cha Ayubu. Sasa kwa historia ya wanatheolojia au elimu ya Mungu, theology maana yake ni elimu ya Mungu, wao wanatuambia kitabu cha kwanza kuandikwa ni Ayubu, sio Mwanzo. Sasa hiyo ni wao, waachie. Kipata neema kufuatilia na kuelewa zaidi, haya. Usipopata neema wala hutoulizwa mbinguni kwamba kitabu cha kwanza kilichoandikwa kwenye Biblia ni kipi. Amen. Ila ukijua pia ni vyema. Kitabu cha 19 kimtiririko kinaitwa ni kitabu kizuri ambacho hiki watu wengi wanakisoma kila siku, kinaitwa Zaburi, ambacho ni kati ya kitabu, ndio kitabu pekee chenye sura nyingi sana kuliko kitabu kingine ndani ya Biblia, kwa sababu chenyewe kina sura 150. Ninaamini tunafuatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini kabisa tunafuatana na somo limenoga sasa. Haya. Alafu naenda tena kitabu cha ngapi sasa hizi? Bado vitabu vingapi? Tumeshataja 19. Bado vingapi? 20.
Na ngapi? 20 kamili vimebaki. Kitabu cha 20 sasa kinaitwa Mithali. Kinaitwa kitabu cha nini? Mithali. Amen. Alafu kitabu cha 21 kinaitwa kitabu cha nini? Kinaitwa Wimbo, kinaitwa kitabu cha Mhubiri. Kwa atakakosea. Mhubiri. Mhubiri kitabu cha 21. Kitabu cha 22 kinaitwa kwamba Wimbo Ulio Bora. Ni kitabu kizuri sana hapa. Mfalme anamwimbia malikia na kumsifu juu ya uzuri aliyekuwa nao. Na si wanadamu huku kweli tunawajua kuwasifu dada zetu na wanawake. Mstari wa 23. Kitabu cha 23. Kitabu cha 23 baada ya Wimbo Ulio Bora inafuata kitabu cha Nabii Isaya. Hiki ni kitabu ambacho kina unabii wa Agano Jipya. Kina sura 66. Kitabu cha Mhubiri kina sura ngapi? 12. Kitabu cha Mithali kina sura ngapi? 31. 24. Baada ya hapo, baada ya kitabu cha Isaya kinafuata kitabu cha Nabii Yeremia. Sasa wako wanafunzi wangu wengi sana ambao anaitwa mwingine Isaya, mwingine anaitwa Yeremia. Na mimi nikikutana naye, unajua Roho Mtakatifu anipa swali gani? Kwamba Isaya yule wa kile kitabu kikubwa au Isaya wa kibongobongo? Haya maana yake Isaya ambaye hajui kilichoandikwa kwenye kitabu chake. Huwezi kuitwa Isaya alafu unapoitwa Isaya maana yake wazazi waliona kuna dalili fulani za kuwa na Isaya aliyekuwa ameandikwa ndani ya Biblia. Amen. Haya, kitabu cha 25 kinaitwa Maombolezo. Maombolezo. Haya ni maombolezo ambayo aliandika Nabii Yeremia wakati ambapo Yerusalemu ilipokuwa imekuwa ukiwa. Kitabu cha 26 ni kitabu cha Nabii Danieli. Kitabu kizuri sana.
No, no, no.
Kitabu cha nabii, sio kitabu cha Nabii Daniel. Umeruka kitabu kimoja cha Nabii Ezekiel. Nabii Ezekiel. Kitabu kizuri sana. Na ukitaka kujua shetani alitokea wapi, soma kitabu cha Ezekiel. Ndio kimeelezea, ndipo ndio Mungu alimuonyesha kwamba shetani anayetusumbua na kutupa ghadhabu huku duniani na kutushawishi na kutudanganya ametokea wapi. Kitabu cha 26, 27 ni kitabu cha Nabii Daniel. Kitabu cha Nabii Daniel. Kitabu kizuri sana hiki kwa wanafunzi. Kama ni mwanafunzi andika hapa, kitabu kizuri sana kwa wanafunzi. Tutajifunza mambo mengi sana na nafundisha wanafunzi wengi sana wa shuleni, yani wanafunzi halisia kabisa ambao wako sekondari au wako chuo au wako katika ngazi mbalimbali za kujifunza. Hata kama ni mwanafunzi wa nyumbani, kitabu cha Daniel ni kitabu kizuri sana. Mimi mwenyewe kimenisaidia sana katika elimu yangu ya shahada yangu ya kwanza ya miaka 4, nimekitumia sana. Alafu naenda kitabu cha 28 ni kitabu cha Nabii Yoel. Kitabu cha Nabii
Hosea.
Hosea, sorry, Yoel. Haya, ngoja nianze kuangalia. Kishafika hivyo vitabu vya vidogo vya manabii kidogo, na mimi ukiri kwangu nafuata, inaanza kitabu cha nabii. So na mimi pia nakosea, na mimi ni mwanadamu. Kwa maana yake kitabu cha nabii Hosea ambapo kuna ule mstari mzuri sana na watu wengi wanaojua, Hosea 4:6, ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Alafu kitabu cha 29 ni kitabu cha nabii Yoel. Kitabu cha nabii Yoel, unajua kilitufundisha nini ambacho au Yoel alitoa unabii gani? Alitoa unabii juu ya kwamba siku za mwisho manake watu wangu watamwagiwa roho wa Mungu. Kitabu cha 30 ni kitabu cha nabii Amos. Bado vingapi? 9. Bado vitabu 9. Amos. Kitabu cha 31 ni kitabu cha Obadia na kitabu cha 32 ni kitabu cha Yona. Hivi ni vitabu ambavyo havina sura nyingi. Obadia ni sura moja, Yona sura tatu, sura nne. Kwa hiyo wiki moja tu unavimaliza, unakimaliza kila kimoja. Amen. Kwa tumetaja 32, bado vingapi? 7. Ngoja tumalizie hivyo 7, alafu twende kwenye jibu la swali la pili. 33. 33 tumeshataja kitabu cha Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, bado vitabu 7. Kwa kitabu kinachofuata ni kitabu cha Mika. Kitabu cha nabii Mika. Hao wote ni manabii. Nabii Isaya, Nabii Yeremia, Nabii Ezekiel, Nabii Danieli, Nabii Hosea, Nabii Yoeli, Nabii Amos, Nabii Obadia, Nabii Yona, Nabii Mika. Kwa hiyo unaposikia manabii wengi wanakopi au wengi Biblia imeelezea juu ya manabii. Lakini swali langu, je, manabii hao unaowaona wanafanana au wanasema kile kilichoandikwa ndani ya Biblia Takatifu au wanasema maneno yao tu? Hiyo ni kazi yako ya nyumbani, tathmini. Kitabu cha 34 ni kitabu cha nabii Nahumu. Kitabu cha nabii Nahumu ndio kitabu cha 34. Kitabu cha 35 ni kitabu kizuri sana cha nabii Habakuki ambaye alianza unabii wake kwanza kwa kulalamika. Hicho ndio kitabu cha 35. Kwa hiyo 34 Mika, Nahumu, Habakuki. Alafu kitabu cha 36 ni Sefania, cha nabii Sefania. Kitabu cha nabii Sefania, kitabu cha 36. Kitabu cha 37 ni kitabu cha nabii Hagai. Kitabu kizuri sana ambacho kinachotukumbusha badala ya kujenga nyumba zetu tu alafu tunaacha nyumba ya Bwana tunakimbilia kwenye nyumba zetu. Kwa kitabu cha 37 cha nabii Mika 33, nabii Nahum 34, nabii Habakuki 35, nabii Sefania 36, nabii Hagai 37. Alafu kitabu cha 38 ni kitabu cha nabii Zekaria ambayo yeye alitoa unabii ya kwamba anamuona manake anamuona mfalme akiingia Sayuni akiwa amepanda mwanapunda. Alafu kitabu sasa cha 39, taja kitabu cha 39 tunakitumia kila siku katika zaka. Ni kitabu cha nabii Malaki. Basi hivyo ndio vitabu vyote 39. Kwa inachotakiwa zoezi la kwanza, kwa sababu hata ukienda kwenye yaliyomo kwenye Biblia yako takatifu utaona orodha ya vitabu hivyo vyote 39 vya Agano la Kale. Lakini jambo la kwanza unatakiwa hivi vitabu vijipange, hata unapotafuta, unapoambia kwamba haya, hebu tusome kitabu cha Isaya sura 64, unajua kwamba baada ya kitabu au kitabu cha Isaya kiko katikati ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora na kitabu cha Yeremia. Kwa nikifika Wimbo Ulio Bora najua hana karibia kitabu cha Isaya. Nikifika kitabu cha Nabii Yeremia najua hapa kitabu cha Isaya nimepita. Kwa takiwa vipangiliwe ndani ya akili yako ili iwe rahisi kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kwamba umepata jibu la swali la kwanza. Sasa twende kwenye swali la pili ambalo mimi nilitarajia ya kwamba litakuwa changamoto kuliko swali la kwanza. Sababu swali la kwanza maana yake majibu yake yako wazi wazi. Sasa swali la pili majibu yake kidogo yamefichwa. Sasa najua wanafunzi wangu wengi wananisubiria kwenye swali la pili.
Na mimi kwa neema ya Mungu nimefika. Swali la pili linasemaje? Kwa sababu tufanyeje? Soma swali la pili.
Taja vitabu vya kila kundi kwenye makundi saba.
Soma kwa sauti.
Taja vitabu vya kila kundi kwenye makundi saba.
Yaani gawanya vitabu 39 vya Agano la Kale kwenye makundi 7 niliyokuwa nimekufundisha. Kwa hiyo tunaenda kwenye majibu ya swali la pili. Majibu ya swali la pili. Tunaanza na kundi la kwanza. Kundi la kwanza tulisema kwamba kitabu. Okay, kundi la kwanza tuseme kwamba vitabu vya Torati. Ambao ni A,
Vitabu vikubwa vya manabii.
vitabu vya Torati.
Vikubwa.
Kwa hii ndio mgawanyiko wa kwanza ambao tulikuwa tumetaja. Kwa vitabu vya Torati tulisema kuna vitabu vitano, ila sijakutajia ni vitabu gani. Kwa vitabu vya Torati au kitabu cha Torati, kitabu cha kwanza ambapo kiko kwenye mgawanyiko wa Torati ni kitabu cha Mwanzo. Hivi ni vitabu vya Musa. Na kitabu cha pili ni kitabu cha Kutoka. Kitabu cha tatu ni kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Hapa wanafunzi wengi wakifika hapa wanaona swali ni gumu, wakati swali ni jepesi sana kama alikuwa anafuatilia somo. Kitabu cha nne ni kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Na kitabu cha tano ni kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu la Torati. Tayari hivi ndio vitabu vitano ambavyo viko kwenye mgawanyo wa kwanza wa vitabu vya Torati. Naenda mgawanyo wa pili ambao ni B, vitabu vya Waamuzi. Kwa hiyo kwenye kundi la vitabu vya Waamuzi, kitabu cha Joshua pia kinaingia kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi, lakini pia alikuwa anawaamua. Kwa hapa kuna vitabu vitatu ambavyo tulisema, vitabu vitatu. Cha kwanza ni kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua. Kitabu cha pili ni kitabu cha Waamuzi chenyewe. Hapa ndipo atakapokutana na mwamuzi Samsoni. Na kitabu cha tatu pia kitabu cha Ruth. Ruthu alikuwa kipindi cha Waamuzi. Kuna kitabu pia, kuna sehemu ya sura 6 za kitabu cha Samueli wa kwanza. Ni kipindi cha maisha ambacho taifa la Israeli likiwa ndani ya nchi ya Kanaani ilikuwa chini ya waamuzi. Lakini kitabu cha Samueli wa kwanza kina sura 31. Kwa sura 6 ndicho kilikuwa katika kipindi cha waamuzi. Kwa hiyo chenyewe tunakiweka kwenye kundi la pili ambalo ni kundi C. Na kundi C nasema vitabu vya wafalme. Andika, andika, usijifanye kusema kwamba mimi naelewa hapo hapo bila kuandika. Vitabu vya wafalme. Hakuna, mimi mwenyewe sijui kila kitu kwenye Biblia, najua kidogo, lakini Mungu amenipa neema ya kuweza kuvijua hivyo au kuweza kuwafundisha watu wengine hicho kidogo nachokifahamu. Vitabu vya wafalme. Kwa vitabu vya wafalme tumesema viko 9. Cha kwanza ni kitabu cha Samueli wa kwanza, na cha pili ni kitabu cha Samueli wa pili, na kitabu cha tatu ni kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza. Kitabu cha nne ni kitabu cha Wafalme wa pili, na kitabu cha tano ni kitabu cha Ezra. Hapana, ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza. Kumbuka nimekwambia hatusemi Moja Wafalme au mbili Wafalme. Naita Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, na kitabu cha sita ni Mambo ya Nyakati, ambacho Mambo ya Nyakati wa kwanza kina sura 29, Mambo ya Nyakati wa pili kina sura 36. Kwa ni vitabu vikubwa. Alafu kitabu cha saba ni kitabu cha mtumishi wa Mungu kinachoitwa kitabu cha Ezra. Kulikuwepo na kipindi cha ufalme, na kitabu cha nane ni kitabu cha mtumishi wa Mungu Nehemia, ambapo alikuwepo chini ya mfalme aliyemjalia sawa sana mkono wa Bwana uliokuwa juu yake katika ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. Na kitabu cha tisa ni kitabu cha Malkia Esther. Kwa hilo ndo kundi la ngapi? La tatu. Tena tuna kundi la nne ambalo naita D, vitabu vya mashairi ambayo tunaita poetry na hekima. Japo kwenye kipindi cha kwanza nimesema tu kwamba vitabu vya hekima, kwa hapo ongeza neno mashairi. Hapa tuna vitabu vinne. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ayubu, kitabu cha mashairi. Alafu kitabu cha pili ni kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri na neno lake ni tamu sana. Aheri yule anayetafakari usiku na mchana. Kitabu cha tatu kinaitwa Mhubiri. Mhubiri. Na kitabu cha nne kinaitwa Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Tuna kitabu cha nne, Wimbo Ulio Bora. Hivyo ndo vitabu vya mashairi na hekima. Twende kwenye kundi la tano. Kwenye kundi la tano ni kundi la E, ambayo tunasema nini? Zaburi. Kwa Zaburi na kitabu kimoja tu kama nakumbuka, ambacho kitabu chenyewe kimoja kinaitwa Zaburi, na ziko Zaburi 150. Zaburi 150 ambazo ni nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo za kumwabudu Mungu, maombi pia ya toba, kipindi kigumu. Amen. Tunaenda kwenye kundi la ngapi? Kundi la sita au kundi la F, vitabu kubwa, vitabu vikubwa vya manabii wa Mungu, sio manabii wa binadamu, manabii, vitabu vikubwa vya manabii. Hapa tulisema kuna vitabu vingapi? Vitano. Cha kwanza ni kitabu cha Isaya, ni kati ya kitabu kikubwa sana cha manabii. Cha pili ni kitabu cha nabii Yeremia, pia hiki ni kitabu kikubwa. Cha tatu ni kitabu cha Maombolezo. Hiki tu kiko katika kundi la manabii wakubwa, lakini sio kikubwa kwa sababu kina sura sita. Maombolezo. Alafu kitabu cha nne ni kitabu cha nabii Ezekieli, na kitabu cha tano ni kitabu cha nabii Daniel. Nabii Daniel. Kitabu cha nabii Daniel. Amen. Kwa hivyo ndo vitabu vikubwa vya manabii. Haya, sasa tuende kwenye kundi la sita tumalizie, ambayo nikupe orodha ya vitabu vidogo vya manabii. Huenda likawa hili ni somo jipya kabisa, hujawahi kusikia kanisani likifundishwa. Umeshazoea ukifika kanisani unaambiwa fungua kitabu cha Mathayo, hujui Mathayo kwamba iko kwenye agano gani. Sawa, ni Pia hiyo ni njia ambayo Mungu anakupa kujifunza. Tunaenda kwenye F G. G maana yake tunasema vitabu vidogo vya nabii, vitabu vidogo vya manabii. Hapa tulisema viko 12. Kumbuka nilitoa angalizo. Tunaposema vitabu vikubwa vya manabii, hatusemi vitabu vya manabii wakubwa. Kwenye Biblia manabii wote ni sawa kulingana na Mungu anavyoita, kwa sababu unabii ni kati ya wito, ni kati ya kusudi la Mungu, ni kati ya kundi la Mungu ambalo Mungu anaita watu kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwenye mkusanyiko huu kitabu kidogo cha manabii cha kwanza kinaitwa kitabu cha Hosea, na kitabu cha pili kidogo cha manabii kinaitwa kitabu cha nabii Yoeli, na kitabu cha tatu kidogo cha manabii kinaitwa kitabu cha nabii Amos. Amen. Twende sasa kitabu kidogo au kitabu kinachofuata baada ya kitabu cha nabii Amos ni kitabu cha nabii, tena nivitaje vitabu kimtiririko, nabii Obadia. Kwa kitabu cha nabii Obadia, kwani nikwambia chenyewe ni sura moja tu. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha nabii Yona, na kitabu kinachofuata ni kitabu cha nabii Nahumu. Hapana, kitabu cha nabii Mika, kitabu cha nabii Mika, na kitabu cha saba ni kitabu cha nabii Nahumu. Na kitabu cha nane kitabu cha nabii Habakuki, na kitabu cha tisa kitabu cha nabii Sefania. Na kitabu cha 10 ni kitabu cha nabii Hagai, na kitabu cha 11 ni kitabu cha nabii Zekaria, na kitabu cha 12 ni kitabu cha nabii Malaki, ambao ndio kitabu cha mwisho kwenye orodha ya vitabu vya Agano la Kale. Kwa hiyo hayo ndo majibu ya maswali mawili ambayo Roho Mtakatifu alikupa uweze kuyafanya kwa uaminifu. Unaweza ukaona kwamba jinsi gani ambavyo yalidai wewe kuwajibika na kujituma kwa bidii pasipo kuchoka. Mungu ni mwaminifu, na kama unaweza ukajituma kwenye masomo mengine, ukafanya homework au ukafanya kazi ya nyumbani masaa 4, masaa 5, kwa nini usitumie angalau lisali moja kufanya zoezi ambalo Mungu wako aliye mtakatifu sana ameweza kukupa? Kwa basi ndo mwisho wa kipindi chetu cha pili cha siku ya leo. Naamini kabisa kimekuwa kipindi kizuri sana. Kama una maswali, ndio maana kuwa na shule yoyote au darasa lolote huwa siku zote lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya mafundisho ambayo nimeweza kushirikisha. Sehemu ya pili ni wale wanaofundishwa kuuliza maswali. Kwa unaweza ukamuuliza Roho Mtakatifu maswali moja kwa moja na akakujibu na akakupa ufahamu. Lakini pia unaweza ukaniuliza mimi, nami nitamwomba Mungu anifundishe namna gani ya kujibu hayo maswali ambayo utakayoweza kuyauliza kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyonijalia kuweza kupata hekima na maarifa ya kuweza kujibu. Tumia sehemu ndogo ya comment hapa ili uweze kujibu, ili kuweza kuuliza maswali na pia ili uweze kuwasilisha. Hasa nikuache hivi hivi? Hapana, lazima nikuachie kazi ya nyumbani. Kuache hivi hivi, Mungu atanifukuza kazi. Lazima nikuachie kazi ya nyumbani ambayo itakuwa ni kipindi cha tatu kitakachofuatia baada ya hili. Ninajua kabisa kwa wanafunzi wavivu hawapendi kupewa kazi za nyumbani, hawapendi kupewa mazoezi, sababu wao wanapenda kukaa na kunyosha mikono, afu akilala wakiamka Biblia yote iko kichwani. Hiyo misali haipo duniani. Kwa leo naacha zoezi la pili. Andika, andika. Najua ulikuwa umeshaanza kufunika peni na kufunika daftari ukijiandaa kuondoka darasani, lakini Roho Mtakatifu anakuambia bado hajamaliza zoezi la pili. Kwa zoezi la pili, baada ya kukutajia hivyo vitabu, zoezi la pili ni swali hili. Swali la kwanza kwenye zoezi la pili. Swali la kwanza ni kwamba taja vitabu vyote 27 vya Agano Jipya kimtiririko. Kwa hiyo kimtiririko. Haya, Roho Mtakatifu anasema hilo swali moja lina kutosha, ambalo najua kabisa kuna mahali utaenda kuchungulia na kuangalizia. Lakini ushauri wangu kabla ya kwenda kuangalia na kuchungulia kwenye Biblia, nake unaweza ukaanza kukumbuka. Sio umekuwa ukisoma Biblia kwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka 7, 8, 9, 10. Hebu jaribu kukaa, alafu hebu orodhesha vitabu vya Agano Jipya. Viko 27, nimeshakutajia. Sijakuuliza viko vingapi. 27. Kwa taja hadi 27. Taja tu, hata kama inawezekana isiye kimtiririko, taja tu kichwani mwako. Kitabu cha Mathayo, haya utaruka kitabu cha Yohana Mtakatifu, haya utaruka utasema kitabu cha Timotheo wa kwanza, haya utaruka labda utaenda labda utasema kwamba kitabu cha Petro wa kwanza. Kwa taja vyote 27. Baada hapo sasa baada ya kutaja vyote 27 maana unavijua, ila huvijui vimepangiliwaje ndani ya Biblia. Kwa unaweza ukatumia Biblia kwa ajili ya kuweza kuipangilia vizuri. Na pia kuna mgawanyo wa sehemu, kwa sababu hapo kuna mgawanyo wa sehemu 6 ambazo tutakazokuwa tunajifunza kwenye kipindi kinachofuata. Ndio mwisho wa kipindi cha leo. Namshukuru sana Mungu ambaye amekuwa pamoja nami katika kipindi cha maandalizi. Namshukuru pia kwa kunipa wajibu huu na kwa kunipa kusudi hili. Namrudishia sifa zote na utukufu peke yake, na wewe nachoomba umrudishie sifa zote na utukufu wote kwa Mungu. Labda hujawahi kukutana na darasa kama hili la kujifunza neno la Mungu, kama vile ninapojifunza hisabati, kama vile ninavyojifunza somo la kemia, kama vile ninavyojifunza somo la sayansi darasani na kwa kuandika, na mwalimu pia au yule anayekufundisha anashika chaki pia, na naenda hatua kwa hatua na naenda taratibu na kuelewa. Kama hujawahi kukutana nayo, basi saa ndio imefika, na huu ni mwanzo tu. Hiki ni kipindi cha pili, kwa kuna vipindi vingi sana ambavyo viko mbele. Jambo lingine la mwisho kabla ya kuweza kufikia tamati ya kipindi cha leo ni kuweza kuachilia mwaliko wa wewe kuweza kumtolea Mungu wako na Mungu wetu mtakatifu sana sadaka ya aina yoyote ile, labda sadaka ya shukrani, inawezekana ikawa ni nadhiri ya kwako ambayo ulimwekea Mungu, inawezekana kwamba ikawa sadaka ya mzaliwa wa kwanza au sadaka ya malimbuko, inawezekana ikawa ni zaka, inawezekana ikawa yani aina yoyote ile sadaka ile ambayo Mungu ameweza kuweka ndani ya moyo wako. Mungu amenipa neno kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 9. Andika hiyo mistari alafu tafakari mwenyewe. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 9. Katafakari hiyo mistari uone jinsi gani ambavyo Mungu anahitaji. Nimesema kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 9. Uwe makini sana unapokuwa uko darasani na sasa unapokuwa kwenye darasa la Mungu. Kwa unazingatia na uwe unasikia na masikio yako yawepo hapo Mungu anapotaka yawepo. Kwa hiyo basi kama Mungu atakusemesha na kukupa amani ya kuweza kumtolea yeye Mungu mtakatifu ndani ya Yesu Kristo sadaka ya aina yoyote kupitia kwenye huduma hii, kupitia kwenye shule hii inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, Kama shule au kama ni shule ya mtandao wa internet kwa ajili ya kuweza kuachilia mafundisho kwa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya Watanzania na pia ambao sio Watanzania wanaelewa vizuri lugha ya Kiswahili, wanaoishi Tanzania na wasioishi Tanzania. Basi unaweza ukafanya hivyo, ukatuma kwa njia ya mtandao wa internet, kwa njia ya mtandao wa simu, nako unaweza ukatuma kupitia namba hizi 0759745331. Unaweza ukatuma mwanzoni mwa kipindi, unaweza ukatuma katikati ya kipindi wakati kipindi kinaendelea, unaweza ukatuma mwishoni mwa kipindi, unaweza ukatuma kipindi ambacho pia hatuko hewani. Kadri ambavyo Mungu anavyokuwa anakusaidia kuweza kufanya hivyo, na Mungu akubariki sana katika hicho unachokuwa unakifanya. Basi Mungu wangu aendelee kukutunza. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu aendelee kutunza mpaka atakapokutana kwenye kipindi cha tatu. Endelea kurudia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili hatua kwa hatua mpaka maneno yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu yaandikike ndani ya roho yako na ndani ya fikra zako, ili uweze kutembea nayo na kufanikisha maisha yako kama neno la Mungu lilivyokuwa limeahidi. Basi funika macho yako tuweze kumshukuru Mungu katika maombi kama tulivyofungua kwa njia ya maombi. Mungu wetu ndiye mtakatifu sana, tunasema asante kwa kipindi hiki cha pili, asante kwa uaminifu wako, asante kwa maana umefungua akili zetu na tumeweza kuelewa maandiko uliokuwa umeweza kuyaweka na umeweza kutufundisha leo juu ya vitabu 39 vya Agano la Kale. Mungu, huu ni msingi tunaokuwa unatujengea. Tunaamini kabisa kwamba utachukua ngazi kwa ngazi mpaka atakapoingia na kuweza kujua maudhui yaliyokuwa yameandikwa ndani ya vitabu vyetu hivyo 39, na katika kila kitabu, e Mungu, tutakapokuwa tunatafakari tuweze kuona wewe kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kwenye kitabu cha Malaki. E Mungu, tunaomba tuweze kumuona mwana wako wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili akaja kwetu, e Mfalme amani. Tunakushukuru, nashukuru pia kwa wanafunzi wako na kwa watoto wako waliotenga muda na kuweza kufuatilia hiki kipindi, Mfalme Amani. Ninachoomba Mfalme Amani, Roho Mtakatifu waongezee na kuwafunulia zaidi ya hiki ambacho nilichokuwa nimekifundisha, Mfalme Amani. Mungu, ninaomba kwa ajili ya kazi yake, ninaomba kwa ajili ya afya yake, e Bwana, kwa wagonjwa uwapatie afya yako, Mfalme Amani, na upate kwenda kuponya kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu ambao uko katika mwili wake au uko kwenye fikra zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, ninaomba umtunze na kulitunza neno hili, wala shetani asiweze kuliiba, ili lipate kwenda kuzaa matunda na matunda haya yapate kwenda kukaa, kwa maana ndiyo kusudi lako, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natanguliza pia maombi haya ya msingi kwa ajili ya kipindi cha tatu ambacho tutakachoendelea kujifunza somo lako na neno lako juu ya Agano la Kale na jinsi ulivyokuwa umegawanya vitabu vya Agano Jipya, e Mfalme Amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, nakuja mbele zako kama kuhani na kama mfalme, e Bwana, nikiomba kwa ajili ya taifa la Tanzania na nikiomba kwa ajili ya kizazi hicho ambacho umekikusudia kuweza kukifuatilia na umeweza, e Bwana, kuachilia mzigo ndani yao ili waweze kusoma somo la Biblia, wasisome kwa sababu ya kwamba kuna mtihani wa Bible knowledge. Mungu, mtihani wa somo la Bible knowledge ni somo mojawapo ambao umeweza kuliweka, e Mfalme Amani, lakini kila mtoto, kila mwanafunzi, e Mfalme Amani, wa nchi hii ya Tanzania, umpe neema na kumpatia neema ya kuweza kulitafakari neno la Mungu, e Bwana, kila siku, usiku na mchana, sawa sawa makusudi yako, ili ujenge taifa ambalo linakujua wewe na kukutumikia katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ninaomba e Bwana, Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa pekee wa kutufundisha yote na kutukumbusha yote, apate kuwafundisha watoto wako na wanafunzi wako wa nchi ya Tanzania na watu wako wa Tanzania, e Bwana. Somo hili lipate kwenda kuwabariki watoto wadogo ambao bado wako chekechea. Somo hili lipate kwenda kuwabariki watoto vijana, watoto ambao bado wako shule za msingi. Somo hili lipate kwenda kuwabariki watoto au vijana ambao wako elimu ya sekondari. Somo hili lipate kwenda kuwabariki vijana ambao wako kwenye elimu ya vyuo ngazi ya kati. Na somo hili lipate kwenda kuwabariki wazee pia. Na somo hili lipate kwenda kuwabariki wakufunzi na vijana ambao ni wanafunzi wa elimu ngazi ya shahada ya kwanza, shahada ya pili, shahada ya tatu na hata wale waliokuwa wamemaliza. E Bwana, hakuna kumaliza katika kujifunza neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Na wazee wote Bwana wapate kwenda kupata neema yako na kupata kitu kile ulichokuwa umekusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Amen. Mungu aweze kubariki sana na kuweza kutunza. Hakikisha kama una maswali usiogope kuuliza, uliza katika comment section, na uendelee kujifunza na uendelee kuwashirikisha watu wengine. Usisahau pia kusubscribe kwa sababu kutakuwepo na tunaongeza video kila wiki na karibia mara kwa mara au mara tatu. Tunaweza tukaweka video zaidi ya 2 kwa kila wiki. Kuhakikisha unabonyeza button ya kitufe cha subscribe na kitufe cha kengele ili uweze kupata taarifa punde tu tunapoongeza video mpya, ili uweze kufuatilia somo hili zuri na tamu ndani ya Yesu Kristo. Mungu wangu aweze kukutunza mpaka kipindi kingine. Ni Mwalimu Olenjolai.